E bwana, wengi tunafahamu kwamba mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi yuko Bongo Tanzania, na ujaji wake wa hapa Bongo Tanzania umekuwa ni ujaji wa baraka njema na kwa wasanii wetu wa hapa nchini Tanzania kuweza kufanya kutaka kufanya naye korabo nyingi sana ili kuweza kuboresha mziki wa Kenya pamoja na Tanzania kwa ujumla. E bwana, tunamfahamu mwanadada wa Sugar Sukari
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidi.
ambako sasa hivi ana trending katika mtandao wa YouTube na ngoma yake inofahamika kwa jina la Sukari. Najua umeshaelewa kwamba namzungumzia nani. Hapa namzungumzia mwanadada Zuchu, ambako tukiangalia ngoma yake inaendelea kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na anaendelea kukimbiza baada ya ujaji wa mwanadada Tanasha Donna kuweza kufanya kolabo na wasanii mbalimbali wa hapa Bongo Tanzania, naye ameamua kuruka naye na kutangaza kwamba pengine kukawa kuna kolabo yake yeye pamoja na mwanadada huyo Tanasha Donna kutoka Kenya. Tusubirie kwamba pengine Tanasha Donna ambaye anaweza kufanya collaboration pamoja na mwanadada Zuchu huyo, ambako kwa sasa hivi Zuchu anatamba kwa ngoma yake ya Sugar Sukari, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri katika mtandao wa kijamii, nikiwa namaanisha YouTube na mitandao mingine kadha wa kadha. Bwana, mwanadada Zuchu ametangaza kwa kusema kwamba kwa sasa hivi yuko tayari kufanya collaboration na msanii yoyote kutoka nje, maana uongozi wake unamruhusu kufanya collaboration kutoka nje. Ndio maana siku zilizopita tuliona collaboration yake akiwa na msanii kutoka nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Joy Boy, lakini kwa sasa hivi ametangaza kufanya collaboration na msanii kutoka Kenya, na msanii huyo wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna anaendelea kufanya vizuri katika tasnia yake hiyo ya nyimbo mbalimbali ambazo ameamua kuimba. Ikumbukwe kwamba watu wengi tulimfahamu Tanasha Donna katika ngoma ambayo aliimba na Diamond Platnumz, ngoma inayofahamika kwa Gere, lakini kuanzia hapo nyuma alishawahi kufanya ngoma kadha wa kadha ambazo zilifanya vizuri, lakini hazikupata nafasi kubwa sana kama ambavyo nyimbo ya Gere ilivyomfungulia milango ya Bongo Flava ama milango ya mziki wa Kitanzania. Lakini pia ikumbukwe kwamba mwanadada Tanasha Donna anashusha baraka zake kibao kwa mashabiki wa Tanzania, lakini pia anashusha baraka zake kibao kwa wasanii kutoka nchini Tanzania ambako wameendelea kumbeba na kuwa naye karibu na kile ambacho anakifanya. Lakini pia amesema kwamba ana collaboration na wasanii wengi wa Kitanzania ambako anapanga jitihada ya kuweza kuachia ngoma moja badala nyingine, na hii itakuwa ni shukrani kwa ajili ya Watanzania kuweza kumpokea na kufurahi kile ambacho anakifanya. Na Zuchu naye akaamua kukaa kimya, akaamua kusema kwamba uongozi wangu umeniruhusu mimi kuweza kufanya ngoma pamoja na wasanii wengine wengi kutoka nje ya Tanzania. Iwe na maana upawa wangu wa mziki kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupanuka na kuweza kupatiwa nafasi na uongozi wangu kuendelea kufanya ngoma na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. Tumeona ngoma ambayo ameachia Zuchu akiwa na Joy Boy, ngoma ambayo inaitwa Nobody, na inaendelea kufanya vizuri na bado inaendelea kupokelewa na Watanzania wengi wanaendelea kuisikiliza na kuweza kusema kwamba kujivunia kwa msanii huyu wa Zuchu wa Kitanzania, ambako tumeona wasanii wengi wa kike wa Kitanzania huwa wanafanya vizuri, lakini design fulani kama wanafika kati wanakwama, na sijui Watanzania wasanii wetu wa kike huwa wanafika wapi? Sijui support zetu kwamba huwa zinakuwa ndogo kwa wasanii wetu wa Kitanzania au ni vipi, lakini imekuwa ni tofauti kwa mwanadada Zuchu ambako anaendelea kufanya vizuri katika tasnia hii ya Bongo Flava. Tumeona kwamba kwa sasa hivi ameachia ngoma inayofahamika kwa Sugar ambako inaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na watu wengi wameipokea na bado wanaendelea kuisikiliza, japo mambo mengi yalizuka hapo katikati na kuweza kusema kwamba huenda ikawa mwanadada Zuchu ngoma hile ameamua kuiba biti ambalo si la kwake, akamixi na matusi mengi kuweza kuyapokea. Yeye amesema kwamba anashukuru kuona kwamba Watanzania wakokea sana kuweza kusikiliza kile kitu ambacho yeye anakifanya, na mpaka kufikia wakati kuweza kumtupia matusi kwa kile ambacho kinasemekana kwamba ameiba biti, na ni habari ambazo amekanusha kwa kusema kwamba yeye hajaiba biti la mtu, isipokuwa ni biti ambalo Laizer amelitengeneza na kulisikiliza na kukubaliana nalo kwamba ni zuri na kaamua kuangusha verse. Bwana, kuna habari za chini chini zilikuwa zikivuma hapo awali kwamba ile nyimbo ya Cheche ambayo ameiachia mwanadada Zuchu akiwa pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, inavyosemekana kwamba Tanasha Donna alishtaki kwa kusema kwamba ngoma ile bwana ilikuwa ni ya kwake na ngoma ile ilipangwa aimbe yeye na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini baada ya ugomvi kutokea kuondoka mtu mzima Diamond Platnumz design fulani kama vile ngoma akampa Zuchu, na baada ya kushtaki ngoma hiyo Ilifungiwa katika mitandao ya YouTube na ikawa haipigwi ili kiendelea kufanyiwa ukaguzi wa hapa na pale. Bwana, baada ya Tanasha Donna kushuka Bongo Tanzania, na sisi tukaona sio mbaya kuweza kufuatilia swala hili tukajua. Lakini habari ambazo zimetushtusha sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna amekiri kwa kusema kwamba na amekanusha kwamba yeye hakusema chochote kuhusiana na ngoma ile na hakuweza kushtaki kokote kwamba ngoma ile ni ya kwake, na hakuwahi kuwa na ngoma kama ile na wala hakuwahi kuandaa ngoma kama ile. Kitu ambacho amesema kwamba anamshukuru mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma zake ambazo aliwahi kurekodi wakati yuko WCB mpaka sasa amerudi amezikuta, na Diamond Platnumz amefunguka kwa kusema kwamba ngoma hizo anamwachia yeye mwenyewe mwenye ngoma zake, kama na uwezo kuondoka nazo kwenda nazo Kenya kwenda kuziachia ni uamuzi wake mwenyewe. E bwana, habari zile ambazo zilisemekana kwamba Cheche ilikuwa ni ya Tanasha Donna, sio kweli kwamba Tanasha Donna ndiyo mwenye ile ngoma ama Tanasha Donna alishtaki, isipokuwa mashabiki walifanya kitu hiki kikawa kikubwa. Lakini pia kuna mtu ambaye kwenye mitandao ya kijamii ambaye ndo alitumia ukurasa wake kuweza kufunga kushtaki ngoma hii, na ngoma hatima yake ikachukuliwa hatua kufungiwa. Lakini baada ya kufanyiwa ukaguzi, kufanyiwa sheni za hapa na pale, kugundua kwamba ngoma ile si ya mwanadada Tanasha Donna na Tanasha Donna kukanusha, ngoma ikaachiwa katika mitandao ya kijamii na ikaendelea kufanya vizuri, na ni ngoma ambayo sasa imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na inapokelewa, na ni ngoma ambayo ikumbukwe kwamba iliweza kuvunja rekodi kwa kutizamwa kwa muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa ina kideo cha peke yake ambako kideo hicho bwana kiliendelea kuvunja rekodi, na pengine tutarajie kuona kwamba collaboration yao Tanasha Donna pamoja na Zuchu pengine inaweza ikavunja rekodi zaidi ya ile ya Cheche ambayo imefanya vizuri, ama pengine inaweza ikavunja rekodi zaidi ya Lea ambayo Tanasha Donna ameimba na msanii kutoka hapo Kenya ilivyoendelea kupokelewa na kufanya vizuri. Bwana, WCB tunafahamu kwamba huwa hawakosei kwenye kideo. Kideo chao wakikiandaa huwa kinakuwa ni kideo cha kibabe zaidi. Inakuwa ni design fulani kama vile inakuwa ni movie. Lakini pia Tanasha Donna tumeona nyimbo ambazo ameachiwa akiwa Kenya, video zake zinakuwa kama ni video za kibabe design fulani kama vile video za kibabe za movie. Lakini pia tuangalie kwamba collaboration hizi kuanzia kwenye video mpaka kwenye kuimba, je, inaweza ikafanya maajabu gani baada ya kuona kwamba watu hawa wawili wamekutana kuweza kufanya collaboration? Bwana, tumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia vipaji vya Kitanzania ambako kwa sasa hivi vinasumbua nchi jirani, ambapo tumeona tunzo nyingi kadha wa kadha zikitua Bongo Tanzania kuendelea kufanya vizuri zaidi katika Tanzania yetu na kuendelea kujulikana kimziki zaidi. Lakini pia pongezi kubwa zimshukie mwanadada Tanasha Donna kutoka Kenya kuweza kutua Bongo hapa Tanzania na kuweza kufanya collaboration na Watanzania, wasanii wetu wa Kitanzania. Hakika mziki wetu wa Kitanzania unaendelea kukua kwa kasi zaidi, na Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa baraka na kuendelea kutufanya kwamba mziki wetu wa Kitanzania uweze kuitambulisha nchi yetu pamoja na bendera yetu ya Kitanzania. Bwana, mimi nina imani na kitu ambacho mwanadada Zuchu ana uwezo wa kukifanya na Tanasha Donna, na Tanasha Donna na imani nacho pia kitu ambacho anaweza kukifanya na mwanadada Zuchu kutoka Tanzania, WCB pale WC Nenga kwa CEO wao Diamond Platnumz akiwa ni kama bosi wa Zuchu, lakini pia akiwa ni kama mchumba wa Tanasha Donna. Je, unafikiri kwamba Tanasha Donna anaweza kufanya kitu gani cha kuweza kumfunika mwanadada Zuchu? Maana tumeona ukali wa Zuchu ni ukali wa moto ambao hauzimiki, lakini pia tunaona kwamba ukali ambao anakuja nao mwanadada Tanasha Donna ni ukali ambao hauzimiki kuanzia sasa katika ngoma zake ambazo ameachia hapa katikati. Tutarajie kuona kwamba Zuchu akifanya maajabu katika ngoma hiyo, lakini pia tutarajie kuona mwanadada Tanasha Donna akiendelea kufanya unyama ama naye akiendelea kufanya maajabu katika ngoma hiyo. Bwana, naweza nikasema kwamba waliokutana wote ni moto ambao hauzimiki. Kwa hiyo pengine tukamwona producer akatufanyia maajabu katika ngoma hii, pengine biti linaweza likasababisha kwamba watu hawa wakaendelea kufanya kile ambacho tunakitarajia kuweza kukifanya. Hatuna wasiwasi na uwezo ama hatuna wasiwasi na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia watu hawa wawili kutoka Kenya pamoja na Tanzania. Ni nyumbani pamoja na nyumbani pia. Maana Kenya ni nyumbani na Tanzania pia ni nyumbani. Bwana langu ni Ramadhani Hussein Ngore, unaweza kuniita Matatizo, na hii ni Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, nakusisitiza tena kwa kusema kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu.
Mbalimbali. Asanteni sana.